Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Bumbuli, kwanza hongereni kwa kuchukua kikombe cha tatu kwenye msimu huu.
Asante, tunashukuru sana. Kwa kweli tulideserve kuchukua mataji matatu. Haikuwa fainali ya kitoto. Wenzetu walijiandaa sana especially nje ya uwanja. Lakini ndani ya uwanja hawakuwa katika mazingira mazuri sana. Unaona, lakini quality ya wachezaji wetu imeamua. Tumekwenda mpaka dakika 30 za nyongeza, tumekwenda mpaka kwenye mikwaju ya penalty, tumeshinda, tumetimiza lengo letu ambalo tulipanga mwanzo kabisa wa msimu kuchukua mataji yote matatu, na tumekwenda kuyachukua haya mataji matatu tukiweka historia ya kucheza msimu mzima wa ligi za Tanzania bara bila kupoteza mechi. Msimu mzima wa mechi za bara na Mapinduzi tukipoteza mechi moja tena sio ndani ya dakika 90 kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo tumekwenda kuandika historia nzuri, historia ambayo nadhani haitafutika kwa muda mrefu sana.
Bumbuli, umesema kwamba Coastal walikuwa wazuri nje ya uwanja, walijiandaa vizuri nje ya uwanja. Unamaanisha nini?
Namaanisha wajiandaa vizuri nje ya uwanja. Walikuja kisaikolojia wakiwa vizuri zaidi kuliko kimchezo ndani ya uwanja.
Kwa hiyo unaona kwamba leo hawakuwa bora kiwanjani kwa sababu waliwatangulia na walikuwa mkifunga na wanarudisha.
Nasema hivi, Coast walikuja wameandaliwa vizuri wachezaji wao kisaikolojia. Walikuwa vizuri zaidi nje ya uwanja. Hawakuwa na kitu ambacho wanahitaji kupoteza leo. Ndio maana hata waliona walifunguka, walicheza mpira. Umeelewa? Lakini ndani ya uwanja nimesema quality ya wachezaji wetu iliamua na iliamua, ndio maana tumekwenda katika dakika 30 tukiwa magoli 2-2.
Okay. Watu wote ambao usiko uwanjani tunaomba tutoke nje ya uwanja tafadhali.
Kumbuka magoli mawili ya mwisho ya Coastal Union, goli la tatu na goli la pili, ilikuwa ni magoli fulani ambayo ni wachezaji wameandaliwa nje ya uwanja kwamba we fika, we fika, yani mpaka mwisho.
Sio ombi, ni amri. Kuna mechi ambazo zinaendelea uwanjani, kwa hiyo tunaomba tafadhali, kama usiko kwenye uwanja, toka nje ya uwanja.
Kwa sababu ukiangalia goli la pili lilivyofungwa, pale kulikuwa na mabeki wawili wa Yanga, lakini angalia yule mtoto alivyopiga kile kichwa na hakutegemea kama kitakwenda wavuni.
Alafu mashabiki pamoja na boys watoto ambao tuko kwenye majukwaa, mageti yashafunguliwa, tuweze kurejea nyumbani.
Kwa hiyo hilo nakwambia, nje ya uwanja walikuwa wamejiandaa vizuri sana kisaikolojia. Ndani ya uwanja walikuwa wamecheza vizuri kwa kiwango walichonacho, lakini quality ya Young Africans, quality ya wachezaji imeamua game ya leo, imetupa taji la tatu.
Mbali na quality, wachezaji walionekana wakipambana kutokana na matokeo ambayo yalikuwepo. Tuliona kabisa dakika zile za mwishoni, kipindi kwenye dakika 30 walipambana mpaka wakaweza kupata goli kwa kupitia Dennis Nkane. Hii ina maana gani kwa wachezaji wa Young Africans ukiacha na ubora na quality ambayo
Sasa ulitaka wasipambane? Watu tushafungwa, lazima wapambane.
pengine labda kuna maneno mnawaambia mkiwa,
Unawaambiaje maneno hapo wao na kocha tu? Sisi tushamaliza tangu juzi, tangu jana tushamaliza. Yaani sisi tangu jana tushamalizana na wachezaji, tunataka taji na mashabiki waishawaambia wanataka taji. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kati ya kocha na wachezaji wake. Tunawapongeza wachezaji kwa mapambano yao, tunawapongeza benchi la ufundi kwa kukata tamaa, kwa sababu katika hali ya kawaida mnafunga goli dakika ya 82 na wenzenu wanakuja kukomboa dakika ya 87. Unaweza ukajikuta mko kwenye matatizo. Mnaingia tu kipindi cha kwanza cha dakika za nyongeza wanafunga goli. Mnakwenda kipindi cha pili cha dakika za nyongeza mko nyuma. Kwa hiyo unaweza kuona spirit ya wachezaji na benchi la ufundi ndio imekwenda imetupa matokeo haya ambayo tunajivunia saizi. Lakini pia tuwapongeze wapigaji wa mikwaju ya penalty. Nilikuwa nimewaambia juzi, mechi ya finali always itachezwa kwa technique za dakika kadhaa kadhaa 30 na mikwaju ya penalty. Sisi tulikuwa tuko vizuri na tulijua kwamba tunaweza kwenda kupiga mikwaju ya penalty na tukashinda yote.
Unakuta Yanga anaitwa Jackson popote utapomuona mwambie aje hapa studio.
kuna tetesi kwamba pengine Aziz Ki kuna timu zinamnyapia nyapia.
Wananchi wote ambao kutoka nyumbani, taratibu kwa staarabu, kimbie
Hebu weke sawa
Achana tetesi saizi, tushangilie ubingwa bwana.
nyumbani, tutoke nje ya uwanja na tuweke.
Saizi tushangilie ubingwa.